Asante sana.
Tuambie ulikuwa msimu wa aina gani Young Africans mkihitaji kutetea taji lenu kwa mara nyingine?
Ulikuwa ni msimu mgumu, ulikuwa ni msimu wenye ushindani, lakini tunashukuru tuliweza kushirikiana na kufanya maandalizi yaliokuwa bora kwa pamoja, mashabiki, viongozi pamoja na wachezaji tumeshikamana kwa pamoja, ndio maana leo hii tumeweza kusherehekea ubingwa wetu.
Mmechukua kombe mbele ya mtani, hisia zikoje?
Ni jambo jema na ni jambo kubwa sana kwetu. Kikubwa tumepambana na tunawashukuru sana mashabiki zetu, tunawashukuru viongozi wetu kwa support kubwa wanatuonyesha kila siku, na ndio maana leo hii tumeweza kutoa ubingwa huu.
Taswira ya msimu huu inaleta taswira gani kuelekea msimu ujao? Nyie tayari ni mabingwa mara 4 mfululizo na ukiwa Young Africans una experience hilo.
Utakuja kuwa msimu mgumu sana. Kwa hiyo kikubwa tunasubiri viongozi wetu watachosema kuelekea msimu ujao, mipango na maandalizi yaliokuwa bora, tunaamini tutatetea tena.
Hiki ni msimu ambao achilia mbali na msimu mzima, mechi hii ilikuwa na kupanda shuka si haba nje ya uwanja. Ninyi kwenu kama wachezaji ilikuwa inawatengeneza nini? Ukiangalia ni mechi ambayo tunacheza tucheze, tunacheza tucheze.
Si kwetu tulikuwa tumerelax tu, tulikuwa tunajua kwamba itakuja tu, na hatimaye mashabiki na viongozi wakasema vijana wetu twendeni mkapambane, na kweli tumepambana tupata matokeo mazuri.
Kulikuwa kuna pressure.
Uliumia sana baada ya ile mechi ya tarehe 8, uliandika kwenye Instagram yako.
Kikubwa niliwaonea huruma mashabiki zetu ambao wametoka mikoani, lakini watu waliwekeza pesa nyingi kwa ajili ya huo mchezo, kwa kuweza kupotea ina maana ilikuwa imewazoofisha. Kwa hiyo sisi tuliomba kama radhi sisi wachezaji wao, na tuliamini itakuja, ndio maana imekuja na leo hii msafara.
Simba amekuwa rahisi wapi? Captain.